Uandaaji wa mahitaji ya ununuzi. Mkuu wa kitengo cha usimamizi wa ununuzi HPMU ataingia kwenye mfumo wa NeST kwa kutumia taarifa zake za utambulisho, yani credentials. Ili kuanza kuandaa mahitaji ya ununuzi, bofya APP Management. Dashboard ya APP Management itafunguka. Utaweza kuona takwimu za zabuni zilizopangwa kwa mwaka wa fedha unaohusika. Sehemu ya Departmental Needs, HPMU ataweza kuanzisha mchakato wa kukusanya mahitaji ya idara tumizi kwa kubofya Create. Anaweza kufanya hivyo kwa kutumia moja kati ya njia zifuatazo. 1. Kuvuta kutoka kwenye mifumo ya kibajeti kwa kubofya Fetch from Planning System. Pili, endapo taasisi haina mfumo wa kibajeti wa serikali, itaweza kupandisha jedwali la mahitaji baada ya kupakua na kujaza jedwali hilo lililo katika muundo wa Excel kwa kubofya Upload from Excel file. Tatu, kutengeneza mahitaji ndani ya mfumo kwa kubofya Create New. Uploading from Excel file. Bofya Create, kisha chagua Upload from Excel file. Pakua kiolezo cha mahitaji ya ununuzi, yani SOR template. Jaza mahitaji ya ununuzi kwa kuchagua idara tumizi ya hitaji husika, cost center, msimbo wa shughuli husika, activity code, maelezo ya shughuli, activity description, msimbo wa maelezo ya GFS, GFS code and description, maelezo ya kinachohitajika kununuliwa, item description, kategoria ya zabuni, tender category, chanzo cha fedha, source of fund, kipimo kinachotumika, unit of measure, kiwango cha kujirudia, frequency, idadi, quantity, bei ya kila kimoja, unit price, na muda wa kupata hitaji, timeline. Hifadhi taarifa, kisha pakia kwenye mfumo faili ulilojaza kwa kubofya kisanduku kilichoandikwa Drop a file or click to select file for uploading. Chagua faili lenye taarifa ulizojaza, kisha bofya Open. Mfumo utaandaa metadata kwa ajili ya kuchakata bajeti. Mfumo utakuhitaji kuoanisha taarifa ulizojaza kwenye kiolezo cha mahitaji ya ununuzi, yani SOR template, na zile zinazotumika kwenye mfumo wa NeST. Sehemu ya Costing Centers, oanisha majina ya idara tumizi, yani cost center name, na majina ya idara tumizi yanayotumika kwenye mfumo wa NeST. Kisha bofya Save and Continue kuhifadhi na kuendelea. Bofya Yes kukubali. Sehemu ya Source of Fund, oanisha chanzo cha fedha, yani source of fund, ulichojaza kwenye kiolezo cha mahitaji ya ununuzi na kile kinachotumika kwenye mfumo wa NeST. Kisha bofya Save and Continue kuhifadhi na kuendelea. Bofya Yes kukubali. Sehemu ya Unit of Measure, oanisha aina ya vipimo ulivyojaza kwenye kiolezo cha mahitaji ya ununuzi na vile vilivyopo kwenye mfumo wa NeST. Kisha bofya Save and Continue kuhifadhi na kuendelea. Bofya Yes kukubali. Sehemu ya Tender Categories, oanisha majina ya kategoria za zabuni ulizojaza kwenye kiolezo cha mahitaji ya ununuzi na zile zinazotumika kwenye mfumo wa NeST. Kisha bofya Save and Continue kuhifadhi na kuendelea. Bofya Yes kukubali. Sehemu ya GFS Codes, oanisha misimbo ya takwimu za fedha za serikali GFS codes ulizojaza kwenye kiolezo cha mahitaji ya ununuzi na zile zinazotumika kwenye mfumo wa NeST. Kisha bofya Save and Continue kuhifadhi na kuendelea. Bofya Yes kukubali. Mfumo utakutengenezea muhtasari wa maoteo ya bajeti ya ununuzi kwa kila idara tumizi. Bofya ikoni ya bano pembe inayoelekea chini pembeni ya maoteo ya idara husika ili kuona mahitaji yake ya mwaka. Unaweza kupakua mahitaji ya idara katika muundo upendao na kuhifadhi kwenye kompyuta yako kwa kubofya Export. Bofya Prepare SOR kukamilisha uandaaji wa mahitaji ya ununuzi. Bofya Yes kukubali. Kutengeneza mahitaji ndani ya mfumo. Create new. Bofya Create, kisha jaza mahitaji ya ununuzi kwa kuchagua misimbo ya takwimu za fedha za serikali GFS codes, msimbo wa shughuli husika activity code, maelezo ya shughuli activity description, msimbo wa maelezo ya GFS, GFS code and description, maelezo ya kinachotakiwa kununuliwa item description, kategoria ya zabuni tender category, chanzo cha fedha source of fund, kipimo kinachotumika unit of measure, kiwango cha kujirudia frequency, idadi quantity.
Bei ya kila kimoja, unit price, na muda wa kupata hitaji, timeline. Kisha bofya submit kuhifadhi na kuwasilisha mahitaji ya ununuzi. Bofya yes kukubali. Kuvuta mahitaji kutoka kwenye mifumo ya kibajeti, fetch from planning system. Bofya create, kisha chagua fetch from planning system. Chagua mwaka wa fedha unaohusika, kisha bofya start. Mfumo utaandaa metadata kwa ajili ya kuchakata bajeti. Mfumo utakuhitaji kuoanisha taarifa zilizochakatwa kwenye mfumo wa kibajeti na zile za mfumo wa NeST. Sehemu ya Costing Center, oanisha majina ya idara tumizi, yani cost center name, na majina ya idara tumizi yanayotumika kwenye mfumo wa NeST. Kisha bofya save and continue kuhifadhi na kuendelea. Bofya yes kukubali. Sehemu ya source of fund, oanisha chanzo cha fedha kinachotumika kwenye mfumo wa kibajeti na kile kinachotumika kwenye mfumo wa NeST. Kisha bofya save and continue kuhifadhi na kuendelea. Bofya yes kukubali. Sehemu ya unit of measure, oanisha aina ya vipimo vinavyotumika kwenye mfumo wa kibajeti na ile iliyopo kwenye mfumo wa NeST. Kisha bofya save and continue kuhifadhi na kuendelea. Bofya yes kukubali. Sehemu ya tender categories, oanisha majina ya kategoria za zabuni zinazotumika kwenye mfumo wa kibajeti na yale yanayotumika kwenye mfumo wa NeST. Kisha bofya save and continue kuhifadhi na kuendelea. Bofya yes kukubali. Sehemu ya GFS codes, oanisha misimbo ya takwimu za fedha za serikali, yani GFS codes, zinazotumika kwenye mfumo wa kibajeti na ile inayotumika kwenye mfumo wa NeST. Kisha bofya save and continue kuhifadhi na kuendelea. Bofya yes kukubali. Mfumo utakutengenezea muhtasari wa maoteo ya bajeti ya ununuzi kwa kila idara tumizi. Bofya ikoni ya bano pembe inayoelekea chini pembeni ya maoteo ya idara inayohusika ili kuona mahitaji yake ya mwaka. Bofya Prepare SOR kukamilisha uandaaji wa mahitaji ya ununuzi. Bofya yes kukubali. Utafunguka ukurasa unaoonyesha mahitaji ya ununuzi ya kila idara ya taasisi nunuzi. Kwa msaada na ushauri, wasiliana na Mamlaka ya Udhibiti wa Ununuzi wa Umma PPRA kwa simu nambari 0736494948 au kwa barua pepe support@nest.go.tz.